Mambo fresh ni aje mwana?
Fresh, mambo yanasemaje?
Mambo ni ishi ni shega kabisa.
Kwa niaba ya wasiokufahamu, hebu jitambulishe kidogo, nani unaitwa?
Kwa jina naitwa Mansa Dominic Mkali. Natokea maeneo ya Gongo la Mboto. Nimekuja kuangalia mechi Benjamin Mkapa.
Mimi nimekuona umevaa t-shirt nyeusi na ninavyoelewa mimi kwa mechi ya leo t-shirt nyeusi hii inaweza ikakaa upande wa TP Mazembe. Ni kama ungekuwa ni Yanga ningekuona umevaa njano au ya kijani. Wewe unaweza ukaniambiaje?
Swala la jezi ni kweli nimevaa t-shirt nyeusi ila simaanishi kama ndo TP Mazembe. Kwa sababu Yanga wenyewe wanaitumia jezi nyeusi. Kwa hiyo mimi vile vile ni mwana Yanga.
Kwa hiyo wewe ni mwana Yanga kindakindaki.
Ni mwana Yanga.
Bwana, una jambo gani la kuizungumzia timu yako ya Yanga siku ya leo?
Jambo la kuzungumzia kwanza ni ushindi kwa Yanga. Nazungumzia Yanga ndio watapata ushindi. Hamna kitu kingine zaidi ya ushindi.
Kwa hiyo una uhakika leo Yanga lazima ikapate ushindi humo ndani.
Achomoke Mazembe kabisa. Yaani ushindi ndio vile vile tu.
Lakini mnaifahamu Mazembe?
Mazembe naifahamu kwa kiasi kikubwa, lakini ukiangalia performance ya Mazembe miaka hii mitatu imeshuka.
Isije baadaye mkatoka mnalia kama wenzenu jana.
Hamna, hatuwezi kulia, hatuwezi kulia. Yanga sasa ni brand kubwa.
Blandi kubwa.
Ni brand kubwa.
Bwana, mimi nikiangalia mfumo ambao wanacheza TP Mazembe, lakini nikiwaangalia Yanga kwenye swala zima la ulinzi pale, naona kama inawezekana leo ikaleta shida.
Ndio.
Tukiangalia mechi mbili tatu ambazo zimepita nyuma hapa, tunaona Yanga wanaruhusu goli sana za mipira ya juu ambazo walikuwa wamefungwa katika mechi mbili tatu zilizopita hapo nyuma. Leo mmejiandaje kwenda kuwazuia TP Mazembe?
Yaani mimi naweza kutangulia kwamba naweza kusema kwamba kwanza tunaingia uwanjani, kwanza tunamheshimu.